Juma Lokole ahoji ni wapi Nandy anapata pesa. Juma Lokole anahoji ni wapi Nandy anapata pesa, kwa sababu mambo ni mengi sana ambayo Nandy anayafanya mpaka watu wanachanganyikiwa. Tumeona Nandy ameanzisha biashara ya real estate. Nandy mara na Juma Lokole aliposti gari ni kama vile inaonyesha kuwa anataka kufungua shule private school primary, lakini pia huyo huyo Nandy anafanya vizuri kwenye muziki. Nandy amekuwa siku zote kila siku ananunua magari tofauti tofauti. Siku ya Valentine Nandy aliweza kuposti gari aina ya G-Wagon amenunua, na anasema it's a G 63 Valentine month. Anasema do you want to see which color I pick? Unatamani kujua ni rangi gani nilichagua? Asante baba, welcome home, karibu nyumbani. So hii by the way aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa ilikuwa ni sehemu ambayo anauza magari na ndio hivyo akawa anachukua hapo G-Wagon. Sasa Juma Lokole bwana ameposti na kusema, kwani ni huu huu mziki peke yake au kuna mengine? Huyu Nandy pesa anatoa wapi? Mara anasema kwamba mara vitu vya brands, sasa anakuja na majiwagon. Hii gari ni kiasi gani? Wambea, hebu nambieni, kanunua au kapiga picha tu kwanza? Kaweke emoji ya kukimbia. Anasema nitawapa majibu. So anahoji kwamba ni wapi Nandy anapata pesa kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Huyu anasema kwani pesa zinatafutwa wapi? Huyu anasema hiyo gari ni milioni 500. Huyu anasema kumbe bei ya kawaida eh. Huyu anasema hapana, ni milioni 800. Huyu anasema anaomba kupiga picha ila wanadamu, kwamba wanasemaga anaomba kupiga picha ila wanadamu. Huyu anasema hiyo ni milioni 800. Anasema huyu anatutia hasira za kutafuta pesa balaa. Huyu anasema hivi ushamba mzigo, ina maana kwamba zikifika 1,000 hizo ndo 1B, si ndio? Watu hebu niambieni. Huyu anasema nimecheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba naloji yao Juma, kwa sababu kwamba huyu nyoka anang'ata ang'ati. Huyu anasema ukiwa tu na wivu Nandy anakublock. Huyu anasema kwamba sisi wengine tuendelee kupokea injili. Huyu anasema milioni 800 hiyo gari Juma, kwa sababu kwamba ndio maana tukikaa vichwa vinatuuma bila sababu, kumbe ni mambo ya watu yametujaa kichwani. Huyu anasema kuwa Billnass inahitaji moyo sana ise. Huyu anasema kwamba anasikia haka kapare kanatoka na Lugumi. Huyu anasema acha uongo bwana, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu anasema unajua Lugumi anatoka na Yami, ndo kisa Nandy akamtimua pale. Kaa kwa kutulia. Jamani, hizo story mbona ni mpya? Haya. Huyu anasema kamuulize Recho Dangwa hiyo gari inauzwa shingapi? Huyu anasema sio mziki pekee, alishauza na bandama ya Billnass. Huyu anasema mjini hapa hata wewe tafuta, unauliza anatoa wapi? Kwani wewe ni Mungu? Huyu anasema kwamba wewe Juma, kwani hujui ana urithi alipata kutoka kwa Ruge? Anasema na yeye ni familia alikuwa, kwa sababu kwamba mtu asiyetamani kwamba maisha ya mtu usiyatamani Juma. Labda analala na joka usiku ndani, huwezi kujua. Ndio maisha ya mtu usiyatamani. Unaweza kukuta analala na joka usiku. Ndio. Huyu anasema kwamba jamani, si mtuambie na hao nyoka hawang'ati au? Huyu anasema mbona kwa bosi wako Juma Lokole waga mdomo hao, kwamba waga mdomo umefunga. Huyu anasema kwamba Zama anazidi kupata hasira, ila Nandy mpare kweli kweli. Alijua kumkamua Ruge, aliwekeza kwake na kujua pia kwamba nakajua pia kuzazilisha. By the way, hapa alikuwa anasema kwamba kawekeza kwake na kajua pia kuzizalisha.
Maana unaweza kuhongwa na ukawekewa misingi yote ya kutafuta, na kama hauna akili kila kitu kitaisha juu kwa juu. Nandy ana akili na anajua kuendeleza pesa na kuzizalisha. Big up sana Nandy. So hapa anasema kuwa kama hauna akili ya maisha unaweza ukapewa pesa ukawekewa misingi na nini na kila kitu, lakini mwisho wa siku pesa zikaisha. Mwisho wa siku pesa zikaisha na usijue hata wapi zimepotelea. Kwao ndio hivyo wanasema Nandy ana akili ya kutafuta pesa na kuziendeleza. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema na wakumbusha tu kuwa Nandy ni Mpare, Billnass ni Mchaga. So pesa wanajua kuitafuta, hizo jiwago ni sio shida zao. Anasema tulia Juma, wewe kutenda wema kwa maskini si unaona tabu, cheki wenzio. Anasema Mungu kampelekea ndinga hadi nyumbani kwake. Huyu anasema we tumbo lako si umeamua kuweka chakula, wenzio wanaweka unga wa sembe. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema Juma Lokole unga wa sembe na mabosi. Huyu anasema bora uongee wewe, maana mimi nachoka jamani. Huyu anasema hebu mwacheni bwana, kila mtu ana namna yake anavyotafuta pesa. Haya, kama unanyonyesha nyoka, kama ananyonyesha nyoka na nyie mtaenda kunyonyesha nyoka. Anasema hapa ni ongera, alafu tunapita hivi mambo yasiwe mengi. Huyu anasema huyu hata amiliki ndege anishawishi hata kidogo. Huyu anasema hao nyoka jamani, mtugawie na sisi tuwafuge. Watu wanahisi ni nyoka ndo wanawapa watu pesa.